Mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jana tumeshuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo kati ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya CS Constantine, ambapo mchezo umemalizika mara baada ya Simba kupata ushindi wa mabao 2-0 na sasa kutinga robo fainali kibabe, wakiwa ndio vinara wa kundi A ambalo linaongozwa na Simba pakifuatiwa na CS Constantine, wakifuatiwa Du Bravos McQueens pamoja na timu ya CS Sfaxien. Na jana timu ya CS Sfaxien wamepata ushindi kwa mara ya kwanza mara baada ya kuifunga Du Bravos McQueens mabao 4-0, na kundi likiongozwa na Simba ambaye ametinga robo finali kibabe ukifuatiwa na CS Constantine, naweza nikasema hivyo. Na Simba Sports Club jana wamepongezwa na watu mbalimbali baada ya kufanya jambo kubwa zaidi, kupata ushindi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa bila mashabiki, lakini pia kushinda ushindi ambao umewawezesha kuweza kwenda robo finali wakiwa ndio vinara wa kundi. Shirikisho la soka barani Afrika umeipongeza Simba na timu nyinginezo ambazo zimefuzu kwenda hatua ya robo finali katika mashindano ya CAF, nikimaanisha zile timu ambazo zimefuzu kwenda hatua ya robo finali kuna ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. So Simba wamepongezwa na rais wa soka barani Afrika Patrice Motsepe akisema timu zote zimefanya vizuri, ila zile zilizofanikiwa kufuzu zijiandae ili ziweze kufanya vizuri zaidi kunako kombe la shirikisho barani Afrika. So CAF wameipongeza Simba kwa matokeo ambayo wameyapata, lakini pia na ushindi ambao umewezesha kuwa vinara kundi kwenda hatua robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa habari hizi na nyinginezo, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Asante.